Hii ni video fupi sana, lakini ndani yake yamejaa mafunzo mengi ambayo yatabadilisha maisha yako. Kuna siku moja Yesu alikuwa katika hekalu akifundisha watu. Alipokuwa akifundisha, wakamfuata wazee na wakuu wa makuhani wakamuuliza swali. Je, unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Na ni nani aliyekupa ya mamlaka? Naye akajibu akawaambia, nami nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Je, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Je, ulitoka kwa wanadamu au ulitoka mbinguni? Basi wale wazee na wakuu wa makuhani wakageukiana wakajadili, wakasema, tukisema umetoka mbinguni, atasema mbona hamkumwamini? Na tukisema umetoka kwa wanadamu, na watu wote wanaamini Yohana alikuwa nabii wa Mungu, basi watatupiga mawe. Kwa hiyo tumwambie hatujui. Wakamgeukia Yesu akamwambia, sisi hatujui mamlaka ya Yohana au ubatizo wa Yohana ulitoka wapi. Na akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa amri gani ninatenda haya. Lakini akawapa mfano mmoja ambao ndio penye fundisho letu kubwa la siku ya leo. Akawaambia, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Akajibu akasema, naenda, lakini asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu na akaenda. Je, katika hawa wana wawili ni yupi aliyofanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia moja kwa moja, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba na wezi na wavuta bangi na wachawi na waganga watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu, wachungaji walikuja kwenu, manabii walikuja kwenu na walimu, wakawahubiria neno la Mungu, ninyi msiwaamini. Lakini watoza ushuru, wezi na makahaba waliwaamini hao wachungaji na manabii na walimu, nao watauona ufalme wa Mungu. Nanyi hata mlipoona hamkutubu wala hamkuamini hao wachungaji.